Kama nilivyogusia tu Jumapili, tukawa tumeenda kwenye ubatizo. Nadhani nitaendelea na wazo langu tu la kuzungumzia kile ambacho hasa tunashikilia na ni saa gani hasa tunayoishi, nini tunapaswa kuacha na nini tunapaswa tushike. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua, na juu ya kichwa chake na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Unaweza kuketi. Naweza tu kusoma hilo tu peke yake. Japokuwa tungesoma mengi, lakini tunaweza kusoma hilo. Alafu mengine tunaweza tukawa tunazungumza ukaenda kurudia huko kuyasoma nyumbani. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Karibu ndugu Ima Masawe. Karibu sana, Mungu akubariki, nafurahi kukuona. Amen. Karibu, wewe ni jirani wa ushirika huu. Kwa hiyo tunafurahi kukuona mahali hapa. Bwana Yesu akubariki sana. Amen. Kama nilivyozungumza Jumapili tu kwa kifupi, kama mnakumbuka. Huyu malaika wa Ufunuo 10, Ufunuo 10, Ufunuo 10, 1 mpaka 4. Amen. Ukisoma Ufunuo 1:20 kama sikosei, utamwona malaika huyu anazungumziwa. Huyu malaika ni Kristo.
Amina.
Kwa siku kuna mtu atakuwa na, kama kuna mtu anaweza kuangazia Biblia hapo. Nadhani Ufunuo 1:20 itakuwa inazungumza juu ya malaika huyu. Huyu malaika ni Kristo, sio mtu mwingine, ni Kristo. Kwa hiyo unapoona tunasoma hiyo Ufunuo 10, tunamzungumzia Kristo au tunamzungumzia Yesu. Nadhani ni Ufunuo 1:20 kama sikosei, inazungumzia habari ya huyo malaika. Kwa hiyo huyu malaika anaonekana kwenye wakati huu wa mwisho akiwa anashuka akiwa na kitabu kidogo. Kitabu kidogo hiki kitabu mara hii ni kitabu kilichofunguliwa, sio kitabu kilichofungwa. Ukisoma Ufunuo 5 utakutana kitabu kimefungwa. Jina la Bwana libarikiwe. Utakutana kitabu kilichofungwa, lakini Ufunuo 10 hii tuliyosoma utakutana na kitabu kidogo, malaika anashuka nacho kitabu kikiwa kimefunguliwa. Na ni kitabu kidogo kilichokuwa kimefunguliwa. Nikasema ya kwamba sio kitabu kikubwa tena, ni kitabu kidogo. Kwa nini ni kitabu kidogo? Ni kitabu maalum, na pia ni kitabu cha watu maalum, ni kitabu cha kikundi maalum. Yesu alisema kwamba msiogope enyi kundi dogo. Hiki kitabu kinachoshuka na huyu malaika ndicho kitabu cha kundi dogo. Lakini Ufunuo 10 kile kitabu kilikuwa ni Ufunuo 5 ni kitabu cha watu wote. Haleluya! Ni kitabu cha mtu yoyote yule. Sasa kitabu napokuwa nazungumzia kitabu, nazungumzia Biblia. Jina libarikiwe. Au naweza mfano mwingine naweza nazungumzia hii dunia. Dunia ni ya watu wote. Lakini ndani ya dunia kuna watu maalum. Kuna familia maalum. Kuna kikundi maalum. Kuna watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya familia fulani. Na hao ndio wana wa ufalme. Na ndio wanaokujiwa hasa na hiki kitabu ambacho ni kitabu cha Ufunuo 10. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sio kitabu cha kila mtu. Hapana. Wala sio kitabu cha kila mhubiri. Hapana, ni kitabu cha watu maalum. Kwa sio kila mhubiri anaweza kuwa na hiki kitabu. Haleluya. Sio kila mhubiri anaweza kuwa na hiki kitabu. Ila hiki kitabu kikubwa kila mhubiri anaweza kuwa nacho. Na kila mhubiri anaweza kukisemea. Lakini sio hiki kitabu kingine hiki ambacho nazungumzia. Hicho ni cha watu maalum. Haleluya. Na ni cha bibi harusi peke yake. Na hii ndio inayoitwa huduma tano ya kweli, ndio inashika kitabu hiki peke yake. Na itakuwa na siri za kiungu kwa ajili ya kuletea kanisa. Itakuwa na mambo maalum ya kuletea kanisa.
Haleluya. Nikasema ya kwamba tunahitaji kutoka kwenye hii dunia. Amen. Kwa sababu tunaishi kwenye kitabu cha Ufunuo. Amen. Tunaishi kwenye kitabu cha Ufunuo ambacho ni kitabu cha mwisho kabisa kwenye Biblia. Na pia maumbile yanaonyesha kwamba tunaishi kwenye wakati wa mwisho. Pia kanisa linaonyesha kwamba tunaishi kwenye wakati wa saba. Lazima uje ujumbe maalum. Haleluya. Wa watu maalum, wa kikundi maalum kwa ajili ya kuwaondoa hapa duniani. Amen. Nabii akasema ngurumo saba zitaleta imani ya kunyakuliwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ngurumo saba zitakuwa na imani ya kunyakuliwa. Hasa ngurumo saba sio ujumbe mwingine, ni ujumbe uliokuwa umefichwa ndani ya hicho kitabu. Lakini utakamatwa na watu wachache, sio wakundi lote, hapana, sio kanisa zima, ni watu wachache watajua hizi siri. Haleluya. Na mtajuaje kwamba ndio ujumbe wenu? Amen. Maana zinainuka huduma nyingi zinadai zenyewe ni huduma tano. Mimi sina haja ya kukosoa huduma ya mtu, jina libarikiwe. Amen. Ila huduma yoyote ile nitaitilia mashaka kama haifundishi ngurumo saba, kwa sababu ngurumo saba ndizo zina ahadi ya kuleta imani ya kunyakuliwa. Haleluya. Unaweza kuhubiri imani ya kuponya mili, ya kuponya matumbo ya watu, ya kuponya vichwa vya watu, lakini kuna imani ya kunyakuliwa. Vipi ukiugua kichwa leo nikakuombea ukapona, alafu kesho ukaugua tena tumbo? Tunahitaji kuondoka mahali hapa. Vita viko mbele yetu, tunahitaji kutoka kwenye hii dunia. Kwa hiyo Isai huduma yoyote ile ambaye haihubiri habari ya ngurumo saba. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninakufundisha wewe pia Isai huduma hiyo lazima uitilie shaka. Haleluya. Na Biblia imesema ujumbe huu hautafanyika dhehebu. Dhehebu yanatuama hapa duniani. Huu ujumbe ni wa kuondoka. Na ngurumo saba zinaleta imani ya kuondoka, imani ya kunyakuliwa, sio imani ya ukahaba. Haleluya. Hatujaitwa kujenga dhehebu, tumeitwa kuondoka kwenda nyumbani, nyumbani umileleni, na ngurumo saba zinakupeleka nyumbani. Haleluya. Ndiyo maana wahudumu wengi wamefia kwenye kujenga madhehebu, kujenga makanisa. Hatuko na shauku hiyo, tuna shauku ya kuondoka hapa. Hapa sio kwetu, sisi ni wasafiri na wapitaji. Haleluya. Kwa hiyo kama huduma inakataa kufundisha ngurumo saba, isai tu. Hata kama usipomwambia isai tu moyoni kwamba hii huduma ina kasoro mahala fulani. Jina libarikiwe. Maana unaweza kufanya mambo yote hapa duniani, lakini kuna jambo utakuwa unapewa, na hilo jambo ni habari ya uzima wa milele. Na uwezi kupata uzima wa milele ukadumu kubaki mahali hapa, lazima utashaukia kurudi nyumbani. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na watu watahubiri. Amen. Watu watahubiri. Kwa sababu kuhubiri kila mtu anaweza kuhubiri. Mtu anaweza kuja hapa kwa sababu kuhubiri kwenyewe mlishadanganywa. Nadhani kanisa hili lilishafundisha maana ya kuhubiri ni nini. Haleluya. Wangapi mnakumbuka jambo hilo? Amen. Kuhubiri sio kusoma hizi nukuu. Huko sio kuhubiri. Ndio maana mmedanganyika sana. Mna watu walijiingiza ndani humu, wanajua tu kusoma hizi jumbe na kuwanukulia kama kasuku. Sio kuhubiri huko.
Haleluya.
Utapata mazoazoa mengi tu. Jina libarikiwe. Na tunamshukuru Mungu sana. Amen. Ndio maana nawaambia kila siku msijidharau vile mlivyo. Mungu ametubariki. Haleluya. Sio sisi, sio kujivuna, Mungu ametubariki. Na tunamuona mara zote mahali hapa. Sio mimi, ni Mungu mwenyewe akishuka mahali hapa. Haleluya. Na ni kwa sababu gani tumejiachilia kwa Kristo? Tunasema hatuna askofu wala hatuna kundi, ila tuna askofu mmoja, na huyo ni Kristo Yesu. Ndiye malaika wa Ufunuo 10 aliyeshusha. Huyo ndiye tunamtegemea peke yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuhubiri, watu watahubiri. Amen. Amen. Na watu watashika sana hizi jumbe. Nilisema hapa Jumapili. Amen. Mariamu alipozuliwa na ile malaika, jina la Bwana libarikiwe. Ile malaika alisema hivi, Mariamu atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa uwezo wa kuhubiri wala sio kwa uwezo wa kumsomea jumbe. Atapata Mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu akuguswa mahala popote pale. Mariamu alibaki na ubikira wake vile vile. Haleluya. Akapata mimba, ubikira ukabaki vile vile. Na Mariamu alipomzaa Yesu, Mariamu alibaki na ubikira wake pia vile vile. Hakuguswa kwa jambo lolote lile. Nikasema hivi, hizi nukuu zenu mnazosomewa hizi. Amen. Uhai ulishatoka kutoka kiwango hicho kwenda kiwango kingine. Ndio watu tunaweza tukawa na waabudu sanamu na watu wako kanisani. Unajua alichokifanya yule mfalme kutengeneza sanamu ya Danieli, sio kwamba alitengeneza sanamu ya mtu mwingine. Alitengeneza sanamu ya nabii Danieli. Jina la Bwana libarikiwe. Sanamu ya Danieli kabisa. Baada ya Danieli kuwa amefanya huduma, mahubiri yake yakapendeza sana, mahubiri yakatengenezewa sanamu. Alafu akawaambia watu kila mtu inabidi aisujudie nini hiyo sanamu. Walikuwepo watu watatu tu peke yake. Ndio akasema kikundi kidogo msiogope. Taifa zima lilisujudia sanamu ya Danieli. Na Danieli alikuwa ni Mwebrania. Amen. Lakini waliokataa walikuwa Waebrania pamoja na nani? Na Danieli. Walijua Danieli sio huyo. Tunajua Malaki 4 sio hizi nukuu. Malaki 4 ni roho. Ni nguvu za kweli. Ni nguvu za kubadilisha. Sio ya makaratasi. Malaki 4 ni roho. Haleluya. Pia lazima msujudie hii sanamu. Lakini Meshaki na Abednego na Shadrach wakasema hapana. Jina libarikiwe. Maana sisi hatuabudu Mungu aliyekufa. Tunaabudu Mungu aliye hai. Na Mungu aliye hai hakai hewani, hakai ardhini, anakaa hapa. Mungu yuko ndani yako, anaishi ndani yenu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na mara hii tutarudia onyesho hilo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Utasema hiyo nabii alisema ni kwa Yesu. Ni kweli. Yesu baada ya kuwa amefanya huduma yake, amen, alipomaliza Wakatoliki wakafanya sanamu ya Yesu. Wakabaki na msalaba wa Yesu, ndio wanauzungusha. Amen. Huo ulikuwa ni mfano ukitushoteshea kwamba kuna kitu kinakuja mbele zaidi. Kama ambavyo kulikuwa nyakati saba za kanisa za kipindi hicho, kuna kitu za wakati huu pia. Kuna kutoka na kutoka. Hata saa hii pia tumefikia kiwango hicho. Na hicho ndicho kinachopoteza watu wengi, wanakalia kulisukua kwamba ilitendeka kwa Yesu, inatendeka saa hii. Ujumbe huu ni Yesu tena. Yesu katika lugha nyingine, katika kiwango kingine, saa nyingine, ametengenezewa tena sanamu. Anazungushwa mtaani. Ndio maana wakati ule zamani, amen, ilikuwa ni nzuri, inawezekana kwa wakati huo watu walikuwa wanajuana kwa kutembea na jumbe za Branham. Mtu anatamani aibandike aiweke mabegani. Kimoni pamoja na ujumbe wa Branham. Jina libarikiwe. Unaweza kubeba ujumbe wa Branham na bado sio mwamini. Bado ukiwa ni mwigizaji tuliko kanisani. Ujumbe wa Branham sio garantii kubeba ya kwamba wewe ni mwaminio. Mwaminio afanyike uhai wa huo ujumbe. Huyo ndiye mwaminio. Na tunaona matunda yake. Tunasema kwa matunda yao mtawatambua. Tunaweza tukawapima watu kwa neno lao wanalosema. Tunajua kuna kasoro. Jua kuna kasoro kwa sababu kudanganywa unaweza ukadanganywa sana. Na Biblia inasema mpe neno. Unajua wana sura sema kuna kasoro. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Yesu alipokufa pale msalabani, amen. Nilizungumza hiyo Jumapili. Baada ya kuwa amewekwa pale msalabani ile saa 6 ile mpaka saa 9 ile, alipolia akasema, Baba, naiweka roho yangu mikononi mwako. Amen. Mwili wa Yesu ulibaki pale pale msalabani. Angalia vile Mungu anavyofanya chinga zake vizuri. Mwili wa Yesu ulibaki wapi? Msalabani pale pale. Ukiwa umening'inia hivi. Yaani ungeenda pale ungemkuta Yesu amening'inia kabisa msalabani hivi anatoa udenda na damu. Lakini Yesu, amen. Yesu sio ule mwili. Yesu sio ile box. Yesu alikuwa ametoka. Na Yesu alielekea Kuzimu na kwenda kuzihubiria nafsi zilizo kifungoni. Jina la Barikiwe. Amen. Lakini pale msalabani alibaki mwili wa Yesu uko pale. Hizo zilikuwa ni nukuu na koti ziko pale, lakini Yesu alikuwa ameshaondoka. Zimebaki nukuu na koti, Yesu ameshaondoka. Jina la Barikiwe. Bwana Yesu awabariki sana. Na Bwana pia akawahubiria ujumbe ule unaitwa nafsi zilizoko kifungoni sasa hivi. Amen. Yesu alihubiria nafsi zilizoko kifungoni kipindi chake. Jina la Bwana barikiwe. Kipindi chake. Ujumbe huu utahubiriwa tena na utahubiriwa kwa watu waliopotea ambao hawataupokea tena huu ujumbe. Na huduma tano za kwenda zitakazokuwa zinafanya hiyo kazi ya kuhubiri huu ujumbe, zilizoitwa na Mungu na zilizotiwa mafuta na Mungu, sizo zilizotiwa mafuta na wanadamu, sio zilizotengenezwa jukwaa na watu, zilizotiwa mafuta na Mungu mwenyewe. Hapo inabidi muwe mnajua kuna tofauti sana, maana kuna huduma zilizoandaliwa na watu na makanisa zikawekwa hapo, ziko jukwani. Hizo pia ni huduma, zinatimiza sehemu yake. Ni kama Sauli tu, lakini kuna huduma zilizoandaliwa na Mungu. Daudi hakuandaliwa na mtu, aliandaliwa na Mungu. Kwa maana ujuzi wake haukuwa ni ujuzi wa seminari. Sihitaji uwe na ujuzi wa kanisa, kuwa na ujuzi wa Roho Mtakatifu. Na ujuzi wa mchungaji hautakusaidia. Kuwa na ujuzi wa Roho Mtakatifu, huo ndio ujuzi halisi. Na ukimpata Roho Mtakatifu wa kweli, na mimi nimempata wa kweli, hakuna ugomvi. Ila kinacholeta ugomvi ni nini? Kwa sababu ulikuwa Roho Mtakatifu wa uongo, lazima uongo uje na lazima shida zije kanisani. Jina la Bwana barikiwe. Lakini kama umempata Roho Mtakatifu wa kweli, na mimi ndiye aliyoko ndani yako, aliyoko ndani yako ndani muunganisha aliyoko ndani yako, inawezekanaje tugombane? Hatuwezi kugombana. Kama tunagombana kuna kasoro mahala fulani. Lazima turudi mwanzo tuangalie wapi tulipokosea. Jina la Bwana barikiwe. Yesu baada ya kuwa ameondoka pale akawaachia ule mwili msalabani, akaenda mpaka kuzimu kuhubiria nafsi za kifungoni ambazo zilikuwa zimekataa ujumbe. Amen. Mnajua kwamba malaika wa Ufunuo 10 aliposhuka hapa duniani aliazima mwili wa William Marrion Branham, akahubiri huu ujumbe tena, yule mwana wa Adamu, yule Yesu mwenyewe ambaye ndiye aliyekuwa ameshikilia hiki kitabu. Hiki alikuwa hajashikilia William Marrion Branham. Hiki kilikuwa ni kitabu cha Kristo. Na wala huu ujumbe sio wa William Marrion Branham, huu ujumbe ni wa Kristo. Jina la Bwana barikiwe. Hilo najua linachukiza sana, eh? Lakini linafaa kwa mteule. Linamsaidia kwa mteule peke yake. Asiye mteule alimfai jambo hilo. Lakini huu ujumbe sio wa William Marrion Branham. Ndio maana hatuna watu wa kurithi. Tunajua ya kwamba warisi ni wale wanaozaliwa. Sasa Mungu hana wajukuu. Mungu ana wana na binti wanaozaliwa ndani ya ufalme, sio warisi wa ukoo, wana na binti wanaozaliwa. Kwa hiyo haijalishi wewe umezaliwa kwenye familia ya Branham, ulikuwa karibu sana na Branham, bado haikusaidii. Unapaswa uzaliwe. Jina la Bwana barikiwe. Unapaswa uzaliwe. Hata Mariamu mwenyewe alimzaa Yesu, ilimlazimu aende pale Pentekoste, hata akazaliwe. Haleluya! Haitakusaidia kuwa karibu na Branham, lazima uzaliwe uingie ndani ya ufalme. Haleluya! Tumepitia hizo injili sana za watu kuja kanisani kwa wanasema mimi Branham alinishika mkono mimi, mara Branham alinifanya hivi. Haitakusaidia. Hatuna wajukuu, jina la Barikiwe. Hakuna wajukuu kwenye wokovu. Ndio maana hatuzai watoto wa Kristo, tunazaa watoto wa pagani. Lazima abatizwe mwenyewe, azaliwe mwenyewe, aingie ndani ya ufalme. Hakuna kurithi. Ni injili ya Baba. Zaliwa mwenyewe, uvipige vita wewe mwenyewe. Jina la Barikiwe. Amen. Kwa hiyo Yesu alipokufa pale msalabani, roho ikaondoka. Amen. Nizungumzia tu ile roho wakati ilipoondoka, nadhani Jumapili ilipoondoka ikauacha ule mwili. Amen. Ikauacha mwili wa Yesu pale msalabani. Pale kuna masomo mengi sana. Maana Nabii anasema ya kwamba pale msalabani nabii zote zilitimizwa pale msalabani.
Zote unazojua zilitimizwa pale msalabani, na ndicho kinachowapoteza mpaka ujumbe huu. Amen. Kwa sababu ujumbe huu ni utimilifu wa unabii wote, yaani unabii wa manabii na manabii na manabii wote. Ukimzungumzia Yusufu anatimilizwa wakati huu, ni Yusufu akijitambulisha kwa ndugu zake. Maana ujumbe huu ni wa watu maalum peke yake, kikundi maalum, unajifunua kwa watu maalum, familia maalum. Hata ukijitahidi kuwa ngoja niingie, hutaingia kama wewe sio mwanafamilia, huingii. Amen. Kwa hiyo Yesu akawa amekufa pale msalabani, amen. Ile roho yake ikatoka ikaenda kuzimu kwa ajili ya kuhubiria zile nafsi za kifungoni. Sasa nimezungumzia tu habari ya Yesu wakati alipofuka, amen. Nikasema ukijua siri ya kuondoka kwake utajua siri ya kurudi kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ukikosa jambo hilo vile alivyoondoka, basi maana yake umekosa pia namna anavyorudi. Hautaweza kumjua wala hautahisi chochote kile. Amen. Ndiyo maana ujumbe sasa, mimi nilikomea tu kwa Yesu, sababu unajua watu wanapenda sana Mungu wa historia, hawapendi Mungu anayefanya kazi leo. Changamoto sana. Kwa sababu gani? William unamjua, mnaonana kila siku, unaweza ukamuomba hadi vitumbua, nikwambia hela sina. Kuniamini ni ngumu sana. Watu wanapenda Mungu wa kusikia na Mungu wa aliyefanya atafanya, sio Mungu anayetenda leo, hawamtaki. Branham ameshakamaliza kazi yake, ameshaondoka. Usipoamini leo, wewe ni yule yule tu. Yaani wewe unaonyesha sifa yako, kama ungekuwa wakati wa Nuhu usingeamini. Unaonyesha sifa kama ungekuwa wakati wa Ibrahimu usingeamini, wakati wa Yesu usingeamini. Maana wewe kama walikuwepo waaminio wakati wa Nuhu, uliwakilishwa ndani ya waaminio. Wewe utadumu kuwa mwaminio tu, hata ukizaliwa vizazi baada ya vizazi, wewe ni mwaminio tu. Kadri jambo linavyojifunua, wewe ni mwamini tu. Huyu atakufa, ataondoka, ukibaki wewe bado wewe ni mwamini tu. Ila ukiona mtu anabaki anasimulia hadithi ile, jua tu kwamba kwa kuanzia hata ile ya kuiamini ni muongo. Na watu hawakumwamini Branham tangu muda mrefu, ila walikuwa wajulikani. Sasa hivi kadri tunavyosonga, jambo linakuwa wazi wazi. Sema hao hawakumwamini Branham tangu mwanzo. Unaona wanarudi nyuma, mara mimi sitaki mchungaji, mara mimi sitaki ngurumo. Unasema hau, maana Branham ni ngurumo. Ujumbe wa Branham ni ngurumo saba, ndio ujumbe alioleta. Wamekatalia kwenye ishara na maajabu. Ujumbe wa mwili hawataki, ujumbe ulioshuka na kitabu hawautaki. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unasema ndugu, kwa nini unazungumza hivi? Ukitaka kujua huu ujumbe ni wa kwenu, amen, au ni wa wakati wenu, amen. Jambo moja nikupe labda siri. Ukitaka kujua mahala hapo ni mahala pako, kwanza utapafurahia. Ukiona mahala upafurahii, jua kuna kasoro. Maana kama wewe ni mwanamke ufurahii ndoa yako, jua kuna kasoro. Bora uombe, sema Mungu, ni kitu gani kilichonipata? Sasa ni mapepo, sababu nafasi ya wanawake ndipo mahala pako. Cha kwanza unaifurahia hiyo nafasi ya wanawake, ofisi yako. Sasa kama ufurahii ofisi yako, unajua kuna kasoro mahala fulani. Ukitaka kujua kuwa ujumbe huu ni wa saa yenu, sio wa saa yenu. Amen. Huo ujumbe hautakuwa mzigo kwenu, kwa sababu baraka za Mungu huwa sio mzigo kwa watoto wa Mungu. Nakupa siri, jina barikiwe. Nakupa siri ili ujue. Muone mizigo ambayo walibebeshwa watu. Mtu anakuja na fundisho la ubikira kanisani, anataka wafanye watu mabikira, alafu inakuwa mzigo kwenu. Kwa nini inakuwa mzigo? Kwa sababu sio ujumbe wa wakati wenu. Majira ya ujumbe huo yalishapita. Hautanielewa. Hautanielewa, ila nakwambia ukweli. Unaona Luther, jina barikiwe. Unaona kina Wesley, ujumbe wao wakati mwingine ulikuwa ni wa kuuawa kama ndama. Haukuwa mzigo kwao. Kuuawa ndio ilikuwa ibada. Ukimwambia leo Luther tunaenda kuchinja, sema asante. Uko tayari. Mahala pako unapafurahia. Ujumbe wa saa yako unafurahia. Hauchukii, unafurahia, maana wewe na huo ujumbe ni mmoja. Ukiona unakuwa mzigo, Sio ujumbe wenu. Ukiona mtu anahubiria ubikira, mara kwa mtakatifu sana, unakuwa mzigo kanisani, jua sio ujumbe wenu. Jua anawadanganya akiwa mimbarani. Jina Baba likiwe. Ni kwa nini ujumbe wa unyakuo unaleta furaha kwa watoto wa Mungu wakati huu? Amen. Ndio ujumbe wa sahihi, ndio karama ya wakati huu, ndio Mungu alichotoa nguvu za kuondoka, ndio ujumbe wenyewe. Na ujumbe sio makaratasi, ujumbe ni wewe unashaukia kudondokea utukufuni. Kila saa unashaukia udondokee kweli. Kwa hiyo mtu akija kuzungumzia habari za kuondoka, sema niko tayari nataka niondoke, sababu ndio ujumbe wa kwako. Majitu yanadanganya watu wako mimbarani. Ninawafundisha ujumbe wa Luther, Wesley, Pentecost. Ni mzigo tu kanisani. Na ndiyo maana makanisa yanakufa. Sababu gani yanakufa? Unafundisha ujumbe, jina barikiwe. Nikwambia hivi, note, karama ya Mungu sio mzigo. Kwa sababu karama Mungu anayokupa au zawadi Mungu anayokupa na wewe sio vitu vitu tofauti. Ni wewe mwenyewe ndio zawadi. Sasa wewe huwezi kuwa mzigo kwako wewe mwenyewe. Kwani tabasamu langu mimi, midomo yangu mimi inakuwa mzigo kwangu? Ndivyo vile nilivyo, najipenda vile nilivyo. Yesu alitolewa kama zawadi ya kuuawa, kama sadaka ya kuuawa. Haikuwa mzigo kwake, ilikuwa ni furaha kwa Yesu. Haleluya! Ilikuwa anangojea tu majira ya kwenda kufika pale Kalvari. Anajua ndiyo kazi amekuja kufanya. Hiyo inathibitisha kwamba ni ujumbe wa wakati huo, na yeye na ujumbe wake ni mmoja. Yeye ndio huo ujumbe. Kwa nini hizo jumbe zinazoletwa makanisani zinakuwa ni mizigo tena kwa watoto wa Mungu? Zinaleta manunguniko tena. Unajua si ujumbe. Mhubiri aliyeko mimbarani awe ni mchungaji au si ni mtume au si ni mtu amehubiri kiasi gani, jua ni muongo. Anaongopa akiwa mimbarani. Kuna ujumbe wa wakati huo utakaoliamsha kanisa. Na nabii alisema ngurumo saba zitamwamsha bibi harusi. Haleluya! Huyu malaika anaposhuka haji kuhukumu watu. Jina libarikiwe. Anakuja kuleta nguvu za unyakuo. Haji kulihukumu kanisa. Kristo hajawahi kuja kanisani kuja kuhukumu kanisa. Kila wakati alipokuwa akishuka kanisani anambia msiogope.
Amina. Kweli. Amen.
Haleluya. Umejawa na makomedian kwenye mimbari, alafu wanaonekana ni waaminio. Unaangalia, na kadri tunavyosonga ndipo roho zinajifunua. Maana Biblia alisema hivi, wakati Daudi alivyokuwa anazidi kuua ndivyo walivyokuwa anaongezeka zaidi. Nabii anasema kadri yeye mwenyewe alivyokuwa anazidi kuhubiri, akihubiri na wanawake wasikate jua ndio wanakuwa wabaya zaidi. Kadri tunavyozidi kumweka shetani hivi wazi ndio wanakuwa wabaya zaidi, wabaya zaidi, wabaya zaidi. Na unajua sio tu wabaya wa kujificha, wanakuwa udhahiri kabisa. Kwa sababu Biblia inasema upumbavu wao utajulikana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Siri zinazoletwa na ngurumo saba, amen, haziji tena kuwahukumu watoto wa Mungu. Ni siri kwa ajili ya kuondoka. Biblia alisema hivi, amen. Biblia alisema, anasema hizi hakika, anasema siri zilizokuwa ndani ya nini? Ya nyakati saba za kanisa, ambazo ni mihuri saba, ambazo ni ngurumo saba. Anasema hakika hizo siri ndizo zitakazobadilisha mioyo ya watoto. Hizo siri hizo. Na hizo siri ndizo zitakazoleta imani ya nini? Ya kunyakuliwa. Nikasema hivi Jumapili, jina barikiwe. Kuna imani mbili. Nabii tena amefundisha vizuri tu. Anasema kama hamna uwezo wa kupata imani ya kuponywa kiungu, mnawezaje kupata imani ya kunyakuliwa? Kuna imani, kuna mahubiri ya kuleta imani ya kuponywa. Kuna ufunuo wa kutafuta uponyaji. Huo ni ufunuo. Mhubiri wa kweli aliyepata neema ya kuweza kuonana na huyu malaika lazima alete siri za imani ya kunyakuliwa. Na ufunuo wa siri ya kunyakuliwa utahubiriwa kanisani kama ambavyo siri za kuponywa miili zinavyohubiriwa kanisani.
Hawezi hiyo kazi, bora atoke mimbarani. Hatoki sababu manake hana mpango wa kulipeleka kanisa unyakuoni. Wanachoogopa nini? Wanakuambia ukiwaambia kanisa tu hayo mambo hayo ya baraka baraka, ukiwaambia kanisa hayo mambo ya uteuzi, watu wote wataishi tu maisha ya ajabu ajabu. Ngoja nikwambie, huu ujumbe sio ujumbe wa kuadilisha. Nikwambie hivi, karama ya Mungu huwa haiwi mzigo kwa mtu. Nikiamua kuwafanyia lecture nyie ya kila Jumapili na Jumamosi, nawafanyia lecture za ibada za lecture ambazo mmezoea hizo lecture. Si mnajua siku hizi kama yani tuseme siasa na siasa angalau hata wanasisimuka. Na Nabii alishawaambia kanisa lisilo na msisimuko au dini lisilo na msisimuko, tupa mbali huko, zika kabisa, njoo nikupe ya kwangu.
Amina. Amen.
Nikiamua niwe nawapa elimu, mnakuja hapa kila siku kwambia, dada mpende ndugu, akija mwambie nakupenda sana, mshike koti lake, mbembeleze kidogo, unajua alikuwa amechoka. Nawaelimisha, ni ujumbe wa maadili. Dada, mtanisikiliza baadaye, mnafikia mahali mnanichoka.
Hallelujah.
Sio jambo hilo litawabadilisha kamwe dada.
Hallelujah. Amen.
Jamani, kama kuna mtu aliwahi kwenda leba humu, kama kuna dada mmezaa, je, naomba barikiwe. Mtoto akitaka kuzaliwa, cha kwanza anatoka maji, cha pili natoka damu, cha tatu ni mtoto. Hawezi kuwa mtoto ameshatoka ukasema maji yametoka. Wewe ni kichaa. Ubongo unautindia, una shida. Sasa nabii alishawaambia, asema kanisa hili limekuja kupitia.
Hallelujah.
Anasema limepitia, maana lilishatoka njiani. Sio kwamba ndio tuko sasa hivi Misri. Anasema kanisa hili limekuja kupitia Luther, Wesley, Pentecoste, na sasa ni dhihirisho la neno. Unarudisha tena mafundisho ya habari ya chupa kupasuka wakati yale mtoto ameshatokea. Unazungumzia chupa ya nini? Mtoto ameshakuja, chupa ya nini? Ndio maana inakuwa ni mzigo makanisani. Mnaona kanisa inakuwa ni mzigo. Jumapili unawaza niende nisiende, inakuwa ni mzigo kubwa. Mtoto alishazaa, alafu leo anakuambia chupa haijapasuka bado. Daktari ana kichaa huyu. Kumpiga uweze kusema daktari ana kasoro, yawezekana. Mimi najua mtoto niko naye nyumbani, sema eti chupa haijapasuka bado. Jamani, tumeshakombolewa. Hatuendi kukombolewa. Tumeshakombolewa. Na hatuendi kutakaswa, tumeshatakaswa. Tumeshahesabiwa haki, tumeshatukuzwa. Majamaa imebaki anajisifu na makanisa makubwa tu ya Mungu. Angalia. Jina la Barikiwa. Kuna ujumbe wa bibi harusi. Sababu ndani ya kitabu kuna kitabu. Kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Hicho ni cha ukoo maalum, uzao maalum, wana wa wateule. Huo ndio uzao wa Ibrahimu. Hawatakula kila mzoga ovyo ovyo. Hapana, wana mzoga maalum. Wana mzoga maalum. Ungewaambiaje wana wa Kiisraeli wameshavuka Misri? Amen. Alafu tena wameshavuka bahari ya Shamu. Alafu unawaambia kwamba hamjavuka, mko Misri. Hivi Miriam angekoma kupiga tari kweli? Eh? Miriam angedumu kupiga tari. Dumuni kupiga tari. Dumuni kushangilia. Dumuni kusema asante Bwana. Sababu yeye ndiye aliyetuokoa. Yeye ndiye aliyetuponya. Haleluya. Hukujiita wewe wala hukujiokoa wewe. Kuna mtu alikuita, sema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, na ya mgeni hawataisikia. Nyinyi ni kondoo wa Mungu, mnaijua sauti yake. Haleluya. Usingemsikia Luther majira yake akihubiri habari ya unyakuo. Hapana. Kazi Yake ilikuwa tu ni kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na ndio ilikuwa mdundo huo, na watu wanafurahia kweli kanisani, mwenye haki ataishi kwa imani bwana. Wewe padri usichanganye, mwenye haki ataishi kwa imani, hawana habari zingine. Ungekutana na watu wa Wesley kwenye habari ya utakaso, mbia lazima watu tuwe wasafi kanisani. Jamani, tuvae magauni marefu jamani, tutakuwa Wakristo. Sisi hatusemi tutakuwa Wakristo. Amen. Sisi hatusemi tutakuwa Wakristo. Sisi ni Wakristo. Na Ukristo sio ule, Ukristo ni mimi. Haleluya. Hataenda kuwa wana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu sasa. Sasa hivi. Now. Sio kesho. Sasa hivi ni wana na binti za Mungu. Haleluya. Umeanguka wewe jana, after unasema mwana wa Mungu, asema shetani hana kuhusu wewe. Mimi ninachojua ni mwana wa Mungu. Haya ni ya kwako wewe. Kwanza sijawahi kutenda kosa. Shughulika na makosa yangu, mimi najua naenda utukufu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema shetani ndiye mhukumu wa ndugu. Shetani ndiye anayekuja kukuhukumu. Amen. Kwa hiyo, amen. Kwa hiyo Yesu akawa amekufa pale msalabani kama nilivyokuwa nazungumza, amen. Akawaachia boksi pale. Jina la Bwana libarikiwe. Akawaachia boksi pale, ile roho ikaondoka kwenda kuzimu. Amen. Ikaenda kuhubiria nafsi za kifungoni, lakini mwili ulibaki pale. Amen. Huo ulikuwa ni wakati wa Yesu. Ulikuwa ni wakati mzuri sana wa Yesu. Na watu wanapenda sana kuzungumzia habari za Mungu aliyepita, ila hawapendi kuzungumzia Mungu aliyopo. Amen. Hiyo onyesho lililofanyika kwa Yesu kufa msalabani litafanyika hata leo. Na linafanyika mpaka leo. Ngoja nikwambie, watu watafikia mahala, amen, watakuwa wanahesabu namba za washirika walionao kanisani. Sababu namba za washirika wanaohesabu wanahesabu haya maboksi. Mshirika ni yule aliyezaliwa katika mwili wa kisiri, ndiye mshirika. Watu wataachiwa haya maboksi na watu hawatakuwepo kanisani. Wachungaji wenu hao wataachiwa haya maboksi haya, alafu watu hawatakuwepo kanisani. Watu watakuwa wamezaliwa kwenye ule mwili wa kisiri, walishawaachia hapo mwili, alafu wao hawapo kabisa, wamewaachia ni mwili, wanajifurahisha na haya mabili maboksi. Bibi harusi alishatoka muda mrefu. Amen. Kama tulivyotoka, jina libarikiwe. Kama tulivyotoka madhehebuni baada ya kuwa tumeitwa. Amen. Tuliwaachia madhehebu yao. Wamebaki na madhehebu yao kabisa, Lutheran na Anglikana kama kawaida yako pale. Lakini sisi tukafanya nini? Tukatoka. Ilikuwa ni mfano wa uhai kabisa halisi umetoka. Tukawaachia huko wamejifia na maroji yao. Hatuko huko tena. Ila hapa kiwango hiki sasa hivi cha bibi harusi. Huo ndio ujumbe ninaopenda mimi sana. Sasa hivi hiki kiwango cha bibi harusi. Amen. Bibi harusi atatoka kanisani. Atatokaje kanisani? Ataliacha hilo umbo hapo na atakuwa amezaliwa katika ule mwili wa kisiri. Na huyo ndiye bibi harusi. Watu watafanya makorombozo yao, bibi harusi alishazaliwa tayari. Ametiwa muhuri kwenye ule mwili wa kisiri wa Kristo. Utakuta mchungaji anahangaika na maboksi yake. Amen. Kumbe waliotoka ni roho tatu tu ndani ya kanisa na wameshazaliwa tayari ndani ya ule mwili wa kisiri. Anakuwa anabaki na maboksi yake kupokea zaka na fungu la kumi kila siku, kila Jumapili anayapokea. Na ni kweli maboksi atamletea. Maana ungekutana na ile mwili la Yesu lilikuwa limening'inia pale, ungeliona ni Yesu kabisa. Ungeweza kulipiga pampu hivi likatembea, ni Yesu kabisa anatembea, lakini kumbe ni roho ilishatoka, ni tufe lililokufa. Watatembea na majitu yaliyokufa. Wako nayo makanisani, alafu kumbe watu wachache tu kikundi kadogo kalishazaliwa ndani ya mwili wa kisiri wa Kristo. Na hicho ndicho kinachoendelea sasa hivi. Sauti ya malaika mkuu, sauti ya parapanda ikiita, tokeni, pandani huku juu, toka ndani ya kanisa. Haleluya!
Mtu aliyetoka anatenda tofauti na kanisa, anatenda tofauti na mchungaji, anatenda tofauti na utaratibu wa kidunia, anaongozwa na Roho wa Mungu. Maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana na binti za Mungu, wamezaliwa kwenye mwili wa asili wa Kristo. Na hili kanisa ndicho ninachowafundisha hicho, zaliweni kwenye mwili wa asili, acheni habari ya haya makusanyiko haya. Watu wameandaa haya kupokea mazaka matoleo. Zaliwa ndani ya mwili, utawapenda hata maadui, alafu wakati huu ukiwahurumia sana, maana unawaona mpaka unaona kwenye mioyo yao, unaona wanachoning'inia ni nini, unawaona, unawahurumia, unasema ee Mungu warehemu hawa watu, maana wajua litendalo. Sauti bado inaita kama ilivyomuita Yohana. Yohana, toka huko, toka ndani ya kanisa, panda dai juu nikuonyeshe mambo yatakayokuwepo. Haleluya! Ukiwa kwenye kiwango cha kanisa, amen, yaani wewe ni kanisa letu. Ukisikia tu mtu mimi, mimi, yaani mtu bado ana mimi, jua kuna kasoro. Mimi kanisa letu, mchungaji wetu, sio mchungaji wetu. Sema juu ya huyu malaika aliyeshuka na kitabu. Amen. Huyu ndiye ana ujumbe. Huyu atavunja wachungaji wote, atavunja huduma zote, maana yeye ndiye mwenye ujumbe wake. Yeye ndiye ameleta hicho kitabu. Mchungaji kasema, hata amesema mafyongo mataputapu, ila kwa sababu mchungaji kasema, unaona kanisa linafyata tu mkia. Jina Bwana barikiwe. Amen. Na Mungu alisaidie kanisa lake. Lakini nataka kuhakikishia tuko karibu kuondoka. Sababu huu ni mwito wa mwisho, tuko karibu kuondoka, hatuko mbali sana. Saa imekaribia, dada na ndugu. Kama mungejua vile mgando uliopo kwenye ulimwengu wa roho, Mungu awasaidie mmeingia kwenye hicho kiwango. Muone mgando uliopo kwenye ulimwengu wa roho, mtajua tuko karibu. Tuko karibu. Unajua nabii alifikia mahali akasema hivi, anasema yamkini labda hata dazani isifike. Mungu akupe neema siku moja, ruka tu kutoka kwenye hiki kiwango, ingia kwenye kiwango kingine kidogo, alafu mtafute bibi harusi. Utasema hakika hata dazani inaweza isifike. Ila ninachokuomba tu, wakati ukiwazia dazani, hebu muombe Mungu kwamba niwe miongoni mwa hiyo dazani. Kama akiwa mmoja niwe ni mimi, wakiwa ni wawili niwe ni mimi. Napenda kutenda hilo, ni kwamba niwe mmoja wao. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Amen. Namaliza tayari na dakika 13 tunaenda nyumbani. Jina Bwana barikiwe. Amen. Wewe wasomee nukuu ya nabii hapa. Nataka kusoma hapa kwenye ujumbe huu. Sasa nikisoma tutaenda mbali sana. Maana mimi najua nikisoma inakuwa ni changamoto. Kama kuna mtu ana tablet anaweza kunisomea ujumbe wa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 63. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Nataka haya 121, 131. Nasoma hapo tu alafu nadhani tutakuwa tunafunga. Kama kuna mtu ana tablet anaweza kuniendea kwa haraka haraka hapo. Mimi hapa nilikuwa nimefunua upande mwingine, sasa naona anza tena na nini. Kama kuna mtu amepata ana tablet. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Unaona nyinyi mnachelewa. Amen. Mnampenda Kristo? Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wake na kwa ajili ya Roho wake na vile anavyotupenda. Amen. Oh my God. 121. Nimeshaipata. Amen. Nabii anasema hivi. Yeye ndiye kiini kikuu cha Biblia nzima. Amen. Kristo. Yesu huyo. Yeye ndiyo kiini cha Biblia nzima. Huyu malaika wa Ufunuo 10:3-4. Haleluya.
Shuka na kile kitabu kidogo, yeye ndiye kiini cha ujumbe, yeye ndiye jambo lenyewe, yeye ndiye mjumbe wa agano, naye ni Kristo. Yeye ndiye anayepaswa kusifiwa, ndiye anayepaswa kuinuliwa, ndiye anapaswa kupewa utukufu wote. Mtu mmoja, yeye ndiyo kiini cha mambo yote. Yeye ndiye aliyekuwa kiini ndani ya zile nyakati saba za kanisa. Unaona nyakati saba za kanisa alikuwa ameshikilia mkononi, akiwa anaonyesha kuwa yeye ndiyo kiini cha kila kitu. Kila kilichokuwa kinatendeka ndani ya nyakati saba alikuwa ni Kristo. Amen. Anasema yeye ndiye kiini kikuu cha Biblia nzima. Ukisoma Biblia wala usimuone Kristo katika kila kifungu chake, rudi ukaisome tena. Nidhani nilizungumza tu hiyo Jumapili afu nikawa nimeliacha. Amen. Ukisoma kifungu chochote ndani ya Biblia, Mwanzo, ukisema tu Mwanzo, ile inasema Mwanzo, huyo ni Yesu. Pale Biblia inaposema Mwanzo ni Yesu. Sasa nadhani Jumapili niliruka hapa nikabidi kwenda kuendelea kwa jambo lenyewe hasa. Amen. Nikasema habari za Yesu watu wamemzungumzia sana. Na watu wanamfahamu Yesu. Na ukikutana na padri hata anaweza kaugiribu akili zako juu ya kumfahamu Yesu. Watu wanajua kumwelezea Yesu. Amen. Kuna mtu mmoja ambaye hajawahi kuelezewa. Kama tulivyosoma nukuu hapa Jumapili, mnakumbuka. Nabii anasema kuna ile sehemu ya pili ambayo haijawahi kuelezewa. Sehemu ya pili ambayo haijawahi kuelezewa ni bibi harusi. Amen. Bibi harusi ndiye hajawahi kuelezewa kwamba bibi harusi ni nani. Ndipo nabii akasema kwamba siku bibi harusi akijitambua kwamba yeye ni nani, unyakuo utatendeka. Kwa ujumbe wa wakati huu ni kumsaidia bibi harusi kujitambua kwamba yeye ni nani na alitoka wapi na yuko wapi na anaenda wapi. Lazima ajue mambo hayo. Imefikia mara watu wanafundishwa katika vichwa vyao, wanadhani ya kwamba Ukristo wao yani ni kama wameungwa, kama tela ambalo lilikuwa linaenda Mtwara likapita kona alafu akaliingia hapo tela lingine. Sisi Ukristo hatujaungwa. Amen. Mungu hajakamilika bila mimi na wewe. Sio maneno yangu haya, nabii anasema Mungu hawezi kukamilika bila mimi na wewe. Nikaambia ule upinde wa mvua mnavyouona ukiwa umeelekeza huku, hiyo nusu moja, nusu moja iko hapa duniani, na hiyo nusu ni bibi harusi. Mungu akionyesha kwamba agano lake halikamiliki bila kuwepo wewe. Haleluya! Katika hicho sisi ni miungu wadogo, wana na binti za Mungu, watiwa mafuta wakati wa mwisho.
Amina.
Amen. Nikasema ni kwa nini yanapaswa yafundishwe mambo kanisani? Amen. Sasa ndio ujumbe unaopaswa kusikilizwa na bibi harusi. Kwa sababu tulipozaliwa kwenye ulimwengu tukadanganywa, tukaambiwa sisi tumetokana na masokwe. Hata wengine hata kama amini kuwa tutokana na masokwe, wengine wanaamini kuwa ni mizuka inazuka tu hapa duniani. Yaani wanadamu kama mizuka inayozuka hapa duniani. Tulipaswa tupate chanzo tulipotoka. Ndio maana huyu malaika akashuka kuja kutupa hii habari, kuleta huo ujumbe. Na huo ujumbe ni kuinua imani ya kanisa. Huo sio kwa ajili ya kuponya miili. Huo ni kwa ajili ya kuinua imani ya kunyakuliwa. Bibi harusi afike kiwango ambacho anaweza kujua ya kwamba sasa hivi saa hii kufumba na kufumbua na twaliwa kwenda mbinguni. Sio jambo la kungojea kesho. Hatuna ujumbe wa kesho. Tuna ujumbe wa leo. Baada ya mambo haya hakutakuwa na wakati tena. Ujumbe sio kesho tena, sio jana, leo hii. Amen. Kwa hizi siri zinaletwa makusudi kanisani. Amen. Kwa tutakuwa tunahubiri hizi siri tu, ndio. Ndio zinazotakiwa kanisani. Kwa sababu ni ujumbe wa wateule, ni ujumbe wa familia, sio ujumbe wa kanisa. Acha wapo wapo wenyewe, hubiria kanisa ambaye bibi harusi mteule. Haleluya! Tunahubiria mteule. Acha nyoka zije na nguruwe, tunahubiria mteule. Sasa watu watakuwa wabaya sana. Cha kuanzia unapomwambia kwamba yeye ndiye mlisi wa kiti cha enzi. Mlisi wa kiti cha enzi hawezi kuvaa suruali Akiwa ni mwanamke hawezi kuvaa mahereni, hawezi kuwa mjinga mjinga. Mtoto wa mfalme anajua namna anavyojiheshimu yeye mwenyewe, kutokana na kujitambua, kujua ya kwamba yeye ni nani, ndipo anaanza sasa kutenda kama mtoto wa mfalme. Hakuna mtu, hakuna elimu duniani hapa ya kumwelimisha mwanadamu kumbadilisha. Hakuna kitu hicho, asikudanganye. Ila ujumbe huu ambao kwa hizo siri hizi sio siri makaratasi, ni nguvu. Hizo nguvu ni nguvu za kubadilisha. Anapozileta mhubiri aleta mafuta, zinabadilisha matunda ya Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa mbona wanahubiri sana makanisani? Inategemeana na ubiriji. Amen. Kwa sababu chanzo pia ni shida. Kama unazihubiri kwa nia mbaya, haziwezi kuleta matokeo, kwa sababu unavuna kile unachopanda. Kile kinachotoka mimbarani kama ni cha hila kitazaa hila tu. Lazima mhubiri ajitakase, lazima yeye mwenyewe ajiweke wakfu, lazima ahakikishe jiko linalopika linatoa kitu ambacho ni halisi. Asili inayotoa ni asili ambayo inatoa kwa ajili ya nini? Kama unahubiri ujumbe kwa ajili ya kumpinga mtu fulani, umejidanganya, hautazaa matunda. Kama unapinga sasa, sasa Coleman anazaa kwake nguruwe, kwa hiyo sisi tuhubiri za kwetu, kwa cha kwanzia ni yako ni mbaya, hautakaa uzae matunda. Mbona hizo na sisi tunazihubiri kanisani, mbona zileti matokeo? We need impact. Jina la Bwana barikiwe. Hizo huduma, maana huduma tano zipo 200 kibao. Watu wanakuwa na kihuduma tano chao cha mkondo fulani. Alafu ukikifuatilia fundisho lao ni fundisho la namna fulani la kupinga aidha mtu fulani. Ukristo hauhubiriwi kwa nia ya hila. Paulo alishasema, yani kama hujaweza kufikia hicho kiwango, step down. Lia mpaka Mungu alete upendo. Dada, ukiona mimi nasimama hapa ni kwa upendo. Jina barikiwe. Ndio maana nampenda mtu wa Kimara, nampenda mtu maskani yoyote ile. Lakini kama unahubiri bado ujumbe huu kwa nia ya hila, never hauleti impact. Na ndio maana tuna makanisa machafu machafu. Chafu ya hali ya juu, mashangazi. Kanisa masengenyaji wa ujumbe huu wa Branham hivi unaujua vizuri, umekutana nao? Hivi umekutana na huyu malaika kweli? Anakuwa na watu wa hila hila kanisani hivi hivi, kona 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 kona. Ujumbe huu, huu sio ujumbe ati maana ya ujumbe. Hizi ni nguvu jamani. Mungu ni nguvu na ujumbe ni Mungu. Huwezi kukutana na huu ujumbe ukabaki vile ulivyo. Never. Rudi tena ukarudie mara nyingine kwamba kuna mahala nimekwama, nahitaji tena kusogea zaidi. Huwezi kukutana na ujumbe ukabaki vile ulivyo. Imejaa mamimbarani, huduma tano za uongo uongo tu, za uswahili uswahili, hila tu, hila hila ndo zimejaa. Ni kitu gani sasa? Unafanya huduma gani? Ukuta kuna kikundi hiki kinakanda kinachukua hii, kikundi hiki kinakanda kinachukua hii, kikundi hiki, alafu kila kikundi kinakuwa na askofu wake. Mwambie hivi, hapa tutabaki kusimama hivi hivi. Askofu ni Roho Mtakatifu. Na tutampenda mtu yoyote yule wa kanisa lolote lile. Hila zao waachie watu wenyewe. Tutahubiri ujumbe wa Bwana na ujumbe haumilikiwi na mtu. Ngurumo sio za mtu. Haleluya, mihuri sio ya mtu. Ni ya malaika aliyeshuka na kitabu. Ndio maana ninahubiri mahali hapa kwa sababu ni ujumbe wangu. It is my message. Mpaka wanaogopa kuhubiri ngurumo. Coleman alizihubiri, Coleman alizihubiri. Shame on you devil. Wakiwa mimbarani, mapepo yako mimbarani. Yaani wewe ulisi ni wa baba yako. Eti kisa inawezekana mtu fulani aliushika tukio sasa ulisi wewe usiushiki tena kwa sababu fulani aliushika. Shame on you devil. Ulisi wa baba yangu hata upite chooni ni ulisi wangu. Hata upite kichochoroni ni ulisi wangu. Ngurumo saba ni ulisi wa bibi harusi. Makanisa inakufa, imepooza, ina makeji, makeji. Watu wametengeneza makeji yale mavisima yale nabii alisema kwenye ile mabirika mavujayo, mabirika yavujayo. Watu walijichimbia visima vyao, Kisima lazima vyura waje humu, sababu hamna uamsho. Sababu uamsho hamna, lazima mavyura yaje humu. Juu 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 juu. Wahubiri hawana uti wa mgongo, hana uwezo wa kuhubiri kama anavyoweza kusema hivi. Hubiri Injili kama una uti wa mgongo, hubiri Injili. Haleluya! Hizo ukose mkate upate mkate, hubiri Injili. Na siku moja Mungu atatia muhuri huduma yako. Haleluya! Jina la Bwana barikiwe. Nami naomba Mungu atusaidie sana. Amen. Huduma yako haitatiwa muhuri mpaka mwishoni, utakapomaliza ndipo inatiwa muhuri. Yeye ndiye kiini kikuu cha Biblia nzima. Ukisoma Biblia wala usimuone Kristo katika kila kifungu chake, rudi ukaisome tena. Unaona, kama huwezi kumuona Kristo katika kila kifungu cha Biblia, basi kisome tena, kwa maana ulikosa kitu fulani. Biblia ni Kristo, yeye ni neno. Unaposoma hapo mwanzo Mungu aliumba, huyo hapo Kristo. Haleluya! Asa, ukisoma Biblia yote ukimwona Kristo umemwona bibi harusi. Haleluya! Ukisoma Biblia yote ukamwona Kristo na usimwone bibi harusi, rudi tena kasome, maana hapo mwanzo kuna bibi harusi pia. Haleluya! Amen. Utasema inawezekanaje? Kile Yesu alichopitia ndicho bibi harusi alichopitia. Maana wewe uliwakilishwa ndani ya Yesu. Kwa kama ulimuona Yesu pale mwanzo, jua ulimuona pia bibi harusi. Maumbile yote yanamuonyesha Yesu. Alipoanza pale mwanzo, akaumba maji, kila kitu. Alafu baadaye kutoka kwenye maji akaanza kusukuma, akasukuma kidogo akapata nchi. Amen. Maji, nasema mbegu zilikuwa ziko chini ya nini? Ya maji. Alafu Mungu alipotaka nchi kavu, akasukuma maji kidogo.
Hallelujah.
Akapata nchi kavu.
Amen.
Alafu Mungu akahitaji uhai.
Amina.
Huwezi kuzungumzia maji wakati uhai umeshapatikana. Baada ya Mungu kutaka uhai, akamwagilizia tu mvua juu. Alafu mbegu zikatoka. Dhihirisho la neno. Hiyo ni kuhesabiwa haki, utakaso, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Uweze kurudi tena kule kwamba sasa hivi ndipo sasa tunaenda kama alivyofanya pale mwanzo. Tayari Mungu alishapata dhihirisho.
Amen.
Ndio maana hapa hatutakaa tuhubiri ujumbe wa harusi wala Wesley. Tutahubiri ujumbe wa bibi harusi. Amen. Ndugu, inakupasa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Njoo ndugu. Unamjua Roho Mtakatifu? Ukijazwa zile ni nguvu ndugu. Ni nguvu, nguvu. Nguvu. Kuwa mtu mzuri unakuwaje ndugu? Kuwa mpole sana, mnyenyekevu sana. Oh. Unajazwa na Roho Mtakatifu, unatakiwa ujazwe. Upate tukio ndugu, tukio. Tukio unalipataje ndugu? Tukio. Unawezaje kuhubiri kitu ambacho hukijui? Unawezaje kutafuta kitu ambacho hukijui? Unawafundisha watu tafuta Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe hujui. Lazima uwe na ujuzi kama mchungaji wa kuonyesha kwamba jambo ndilo hili. Haleluya! Kama mchungaji ana ujuzi wa kuambia ndilo hili hapa, huyo sio mchungaji. Una ujuzi wa kuweza kuwaonyesha watu wenyewe kwamba kitu nilichokuwa natafuta ndio kile pale. Alafu unawaambia tafuta, tafuteni watoto wangu, tafuta. Kwa hiyo kikija mbele yenu wote mnakuwa mnakipita, libaba lijinga linakipita, limesinzia, watoto nao wanakipita. Baba inabidi awe